Imebainika kuwa wajenzi wa jengo la orofa 6 lililoporomoka jana Kiambu lilikuwa linajengwa kwa haraka kinyume na inavyohitajika. Muungano wa wajenzi umezungumza na NTV na kufichua hilo. Watu watano walifariki na wengine 7 kujeruhiwa wakati jengo moja katika kaunti ya Kiambu lilianguka mapema Jumatatu asubuhi. Wafanyakazi hao wanasema wakati jengo hilo likiendelea kujengwa walikuta notisi kutoka mamlaka ya ujenzi ya taifa, lakini siku iliyofuata iliondolewa na kuambiwa waendelee kujenga. Kutokana na hali sasa katika sekta ya ujenzi kaunti hiyo, tukio hilo limewaacha watu wengi na wasiwasi. Mali kama vile magari yaliyokuwa yamefukiwa na vifusi hivi sasa yanatolewa, huku wahandisi wakichunguza chanzo hasa cha kuporomoka kwa jengo hili.